Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikishangaza sana na imekuwa ni huzuni kubwa sana kwa timu nzima ya Clouds Media, nikimaanisha Clouds TV, lakini pia Clouds FM, kutokana na kifo cha mpendwa wao mkubwa sana aliyoweza kufariki dunia, ambapo ilipofika majira ya saa 11 hivi kupitia ukurasa wa Millard Ayo aliweza kusema kwamba mtangazaji Fred Fidelis maarufu kama Fred Wa amefariki dunia leo Dar es Salaam. Taarifa za awali zinasema amefariki baada ya kupata ajali leo Kawe, Dar es Salaam. Taarifa zaidi kukujia, lakini akaendelea kusema kwamba Fred Wa amewahi kufanya kazi Times FM Dar es Salaam, Radio Free Africa Mwanza pamoja na Clouds FM Dar es Salaam. Punzika mpambanaji RP Fred Wa Millard Ayo updates. Lakini pia moja kati ya wasanii ambao walikuja kuweza kucomment hapa ni Benjamin wa Mambo Jambo na kusema kwamba RP, lakini pia Professor J aliweza kusema kwamba tangulia ndugu yangu nasi tunafuatia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisikitisha sana lakini pia kimekuwa kikizungumziwa sana ni vile ambavyo Fred Wa ameweza kufariki, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana watu vichwa, kwa sababu imekuwa sio hali ya kawaida, kwa sababu watu walikuwa naye, wamekuwa wakishangilia naye, wamekuwa wakipari, lakini at the end of the day ghafla tu watu wanapata taarifa ya kushtua kutokana na kifo chake. Lakini watu wengi pia wakachukulia the way ambavyo Fred Wa ameweza kufariki ni kama vile ambavyo Ginimbi pia aliweza kufariki, kwa sababu wote ni kama vile wamekuwa na kifo cha kufanana, bali tu mpaka sasa hivi hatujajua gari ambalo amekuwa akiendesha Fred Wa ni gari aina gani, lakini Ginimbi tulikuwa tunajua, lakini pia the way ambavyo Ginimbi alikuwa akitoka katika pati ya mpenzi wake ndipo ambapo mauti ukampata. Lakini kwa upande wa Fred Wa alikuwa akijiachia na washikaji, alikuwa na kina TID, lakini pia alikuwa na watu tofauti tofauti. So watu wengi wakaamini kabisa kuna kitu gani ambacho kimekuwa kijificha ama kuna kitu gani ambacho kimejificha katika kifo cha Fred Wa. Basi tunaendelea kutoka katika peji hiyo hiyo ya Millard Ayo, aliweza kuja na taarifa nyingine tena na kuweza kusema yeyote anayemfahamu mtangazaji hodari Fred Fidelis maarufu kama Fred Wa atakuwa ameshtushwa na kifo cha ghafla cha mtangazaji huyo kilichotokea Kawe, Dar es Salaam leo baada ya gari alilokuwa analiendesha kupata ajali. Yes, akaendelea kusema kwamba miongoni mwa wanaomlilia ni msanii wa Bongo Flava Mike T Mnyalule pale, ambaye anakumbuka maongezi mengi kati yake na Fred Wa na jinsi alivyompa mtoto jina la Mike. Yes, RP Fred Wa, pumzika mkali. So unaweza kuona the way ambavyo vitu kama hivi hapa vimekuwa vikihappen na vimekuwa vikiumiza sana pale ambapo watu mmekuwa mkizoeana, mmekuwa mkifanya vitu tofauti tofauti, mmekuwa mkiandaa project, mmekuwa na upendo kati yenu, halafu inatokea tu ghafla bin vu mmoja wenu anaiaga dunia. Ni kitu ambacho kimekuwa kikisikitisha sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakiumizwa sana na kitu kama hicho hapo. Lakini bado watu wamekuwa na matamanio ya kutaka kujua zaidi what happened, kitu gani ambacho kimetokea. Hakuna nguvu zozote za giza e bana. Siku zote tunajua Tanzania ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuongea maneno mengi sana kutokana na kifo cha mtu fulani, kwa sababu ya vile ambavyo binadamu ama Watanzania kitu hicho hapo wameweza kuwa nacho, kwa sababu Watanzania ni moja kati ya watu ambao wameweza kuwa na vitu ambavyo wao wangeweza kuongea wanavyojua wao, na wangeweza kutunga vitu ambavyo ameweza wao, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi kifo chake the way tu ambavyo ameweza kufa na gari, lakini kuna watu wengine wameweza kuunganisha doti jinsi Ginimbi ilivyotokea, lakini yeye hapo ilivyotokea. So kama ingekuwa ni nguvu za kishirikina basi tungeweza kutambua, lakini pia kila kitu kingeweza kuwa hadharani, kwa sababu hakuna siri yoyote katika hii dunia, bali kila kitu ambacho kingeweza kutokea kila mmoja angeweza kukijua, lakini pia kila mmoja angeweza kukitambua. Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wa haki, Mungu wetu wa upendo, Mungu wetu ambaye akitutaka hata sasa hivi pia huweza kutuchukua, ndio huyo huyo aliyemchukua Fredwa. Cha muhimu zaidi ni watu kuweza kumwombea aweze kupumzishwa mahala pazuri, aweze kuepushwa na adhabu zote ambazo zingeweza kumkabili huko aendako. Lakini pia watu wengi walikuwa wakitaka kujua kitu gani ambacho kiliweza na kutokea ama kitu gani ambacho kiliweza kuwepo. Lakini Millard bado anakuja na hii akasema kwamba taifa limeshtushwa na taarifa za msiba wa mtangazaji hodari Fred Fidelis kama Fredwa ambaye amefariki baada ya gari aliyokuwa analiendesha kupata ajali. Baada ya kifo chake kutokea Bonaventure Kilosa maarufu kama DJ Venture ambaye alikuwa rafiki sana na Fredwa, ameposti video walikutana jana usiku akiwa na TID. Yes, I think you unaanza sasa kunielewa kwamba alikuwa na TID, alikuwa na Mwaulanga, lakini pia DJ Tas, DJ Nico Track na wengine. Lakini Venture akaandika, yani jana kama ilikuwa siku maalum kuagana na ndugu yetu Fredwa. Asante kwa kuja kuniaga, tangulia kamanda, mwendo umeumaliza ile ila imeniuma sana. Hivyo ndivyo ambavyo iliweza kuwa, lakini stori zote zile unanionyesha picha za familia yako kama siwajui, kumbe ndo ilikuwa bye bye. Kweli maisha ni mafupi sana, let's enjoy, tusali na tupendane. Ukiwa na uwezo wa kumsaidia mtu usisite. DJ Venture, pumzika mkali, RP Fredwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini DJ Venture pia alikuja na kusema kwamba akaweza kuweka emoji ya kukatika kwa upendo, lakini akasema kusema acha Mungu aitwe Mungu, jana alitupa nafasi ya kumwaga RP Mwamba. Lakini Ray pia akasema DJ Venture, maisha kama maisha, kila kifo kinanifunza. Yes, hivyo ndivyo ambavyo pia Ray ameweza kukomenti ama kuweza kuandika. Unaweza kuona watu wengi wameweza kujifunza, kama watu wanakumbuka zile kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Sindano Tano za Moto kule RFA, basi alikuwa akibamba sana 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 sana. Lakini pia Je, Wajua Zaidi ni moja kati ya kipindi pia ambacho kilikuwa kikibamba sana kule Radio Free Africa. So unaweza kuona Fredwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kuumiza sana watu kutokana na kifo chake. Wewe una maoni gani kutokana na kifo ambacho kimeweza kutokea? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.